Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna somo lingine zuri kutoka Utenzi wa Uhakika, Rhapsody ya Uhakika. Inasema kwamba ijue kweli na ishi katika utukufu. Tutajifunza kweli ni nini. Haleluya. Na tutasoma katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32, inasema kwamba tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Inasikitisha kujua kwamba maisha ya ushindi, ustawi na furaha katika Kristo bado hayapatikani kwa wengi. Hata hivyo, dhabihu ya sadaka ya Bwana Yesu kwa niaba yetu ilituingiza katika maisha ya juu zaidi. Mateso yake yalituleta katika maisha ya utukufu. Petro wa kwanza 1 mstari wa 11. Wengine hata hawajui kwamba kuna urithi kama huo katika Kristo. Wanafikiri kila mtu anateseka jinsi wanavyoteseka. Hapana. Tupo wengine ambao tumegundua kweli na kwa hivyo tunaishi maisha ya juu zaidi katika Kristo. Haleluya. Mungu alisema katika kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inasema, bali mwenye haki watapona kwa maarifa. Tunapona kwa maarifa. Mithali hiyo 11 mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa maana Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Wakolosai 1:9 mstari wa 10 ndivyo unavyosema. Na kusihi ulifanye neno la Mungu kuwa kimbilio lako. Mpendwa, na kusihi kufanya neno la Mungu kuwa kimbilio lako. Ishi katika neno. Isaya 26 mstari wa 3 inasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Fanya uchunguzi, uamuzi wa kimakusudi kuamini neno la Mungu, kulitafakari na kuliishi kulingana nalo. Matokeo yake ni kwamba Bwana atakulinda katika amani kamilifu, kwamba utaishi katika ustawi na kutawala juu ya majanga na shida. Petro wa pili 1 mstari wa 2 inazungumza juu ya neema na amani kuzidishwa katika maisha yako katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Mjue Bwana kupitia neno lake la milele na uishi katika utukufu kama vile ambavyo neema yake na amani pamoja na mafanikio zinavyozidishwa katika maisha yako. Haleluya. Kuna sala hapa nitakwenda kusoma, naomba unifuatilie. Baba mpendwa, ninachagua kujizamisha vilivyo katika neno lako, nikijua kwamba kupitia maarifa ninawezeshwa kuishi kwa ushindi kila siku, nikitenda kazi kutoka katika eneo la pumziko na ushindi. Ninatia nanga ufahamu wangu kwenye neno lako na kuishi katika neema yako, amani na wingi wa mafanikio. Asante Bwana kwa maisha ya ushindi ambayo umeniita kuyaishi. Haleluya. Wiki yote hii soma neno, jikite kwenye neno, Tegemea neno la Mungu, maana ndipo mafanikio yako yanapotokea hapo. Tutaonana tena na Rhapsody ya Uhakika wiki ijayo. Asante.